Okay, labda tu nirudi nyuma kidogo, wakati Mustafa Hassanali anakuja na wazo la kuanzisha Swahili Fashion Week and Awards, maana tunasema Swahili Fashion Week na Awards,
Mm. Mm. Mm.
Na tuzo sasa.
kuna tuzo pia. Yes,
Mm.
Mhm.
ni maonyesho na tuzo za mitindo za Swahili pamoja na and called Swahili Fashion Week and Awards.
Mm.
So wakati naanza mwaka 2008, lengo kuu au dhana ambayo ilikuwepo kichwani mwa Mustafa ni kuanzisha jukwaa kubwa kabisa ambapo litatoa nafasi kwa wabunifu wanaoongea kutoka kwenye nchi wanazoongea lugha za Kiswahili.
Mm. Mm.
Oh, okay.
Yes, at that time mwaka 2008 wakati linaanza, of course East Africa ilikuwa iko compressed na nchi tatu tu, Tanzania, Kenya na Uganda.
Mm.
Kwa
Mm.
Sure.
ilikuwa ni jukwaa ambalo yeye mwenyewe alianzisha kusema kwamba okay, niwe na platform kutoka kwa wabunifu kwenye hizi nchi wanaongea lugha ya Kiswahili.
Mm.
Mm.
Lakini kwa miaka, kadri miaka ilivyozidi kwenda, kama nilivyosema, huu ni mwaka wetu wa 17, limekuwa kwa kiasi kikubwa sana.
Tai.
Sasa hivi kuongelea Swahili Fashion Week haitoi tu designers kutoka Tanzania, Kenya na Uganda, lakini tuna designers kutoka Italy, kuna designers kutoka Marekani, tumewahi kuwa designer kutoka Spain, kutoka
Mm. Mm.
Mm.
mabara yote ya Afrika, I mean duniani. Kwa limekuwa kwa kiasi chake, lakini initially wakati jina linakuwepo la Swahili Fashion Week ilikuwa ni kwa ajili ya wabunifu wanaotokea kwenye nchi zinazoongea lugha ya Kiswahili.
Mm.